Anaishi nyumba ya kupanga mpaka leo, alafu unakaa namba moja, namba moja tajiri, wamjua kana kwamba hao Forbes wamempendelea kumpa nafasi hiyo. Alitakiwa asipate kabisa nafasi, Asiwepo kabisa katika nafasi yote ya watu wenye kumiliki pesa, kwa sababu hapa Afrika ni bara kubwa sana brother.
Asiwepo kabisa.
Kuna wasanii ambao sisi huku hatuwafahamu ni mabilionea. Hapa Tanzania tuwafahamu, lakini mabilionea wa dola. Sasa unajua sisi vijana wetu hapa Tanzania wanapenda sana kiki, wanapenda wafahamike, wanapenda mambo ya mitandao. Kila yani mtu hata anapojisaidia haja kubwa anatamani apige picha amejisaidia haja gani. Mo Dewji huandikwa kila siku kwamba ni tajiri, anamiliki dola mara dola bilioni 1.6 mara dola bilioni kadhaa, umeona? Lakini haje kusema kwamba wamenishusha ama wamenipandisha. Hao ndo watu waliosoma, wanatumia akili. Lakini kidogo tu ushakuwa kama chawa, unakurupuka, unajibu. Maana chawa ndo alitakiwa kurupuke bwana, kanisomeni kwenye Google, wa Google. Kwani anayeingiza habari kwenye Google ni nani? Nikuulize, anayeingiza habari za msanii Google ni nani? Nijibu. Nijibu brother, sio cheke.
Anaweza kuandika kuweka kwenye taarifa kwenye Google.
Hata mtu yuko Sumbawanga huko, kitoto kiko darasa la kwanza kinaweza kaandika Diamond msanii namba 1. Ina Forbes wawafuata hawa. Wao wenyewe wana media, wana mitandao za uongo, wanaandika habari kwenye za uongo nyingi kuhusu mtu wao. Kwa hiyo Forbes wawafuate hawa kwamba Diamond ni msanii hivi na hivi. Hakuna bwana, wale wana akili kuliko sisi.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jicholauswazi, time nyingine ya Cheche ya Jicholauswazi exclusive interview kwa mara nyingine tena na brother wetu wa kuitwa Ostadh Juma na Musoma. Last time tulipiga naye story tukazungumza mengi sana miezi kama mitatu hivi iliyopita. Kwa mara nyingine tena leo tumemsogeza kwenye kamera ya Jicholauswazi tuweze kupiga story mbili tatu. Bro, uko poa?
Poa poa bro.
Mungu anasaidia.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Last time tulizungumza tukazungumza mambo mengi sana, lakini miezi miwili mitatu hii kuna mambo mengi tena ambayo yameendelea sana mjini na kwenye kitu ambacho unaishi nacho pia kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava ambayo tunaamini pia umeitumikia kwa muda mrefu. Tulizungumza kwanza mipango yako na ukatuambia muda ukifika kuna jambo litakuja. Mipango yako inaendaje?
Kama kawaida, inshallah kama tulivyopanga mambo yatakuja, yatakuja kweli, na sipendi kukurupuka kama anavyokurupuka wengine. Kwa mimi ninapopanga mambo yangu napanga mambo kiakili, sikurupuki kama anavyokurupuka watu wengine ambao wakitajwa tu kwamba yeye ni maskini anakurupuka, mimi tajiri.
Vijana kwenye muziki unawatazama wengi wanakurupuka.
Wanakurupuka wengi sana. Sana wanakurupuka.
Asilimia kubwa wanakurupuka.
Na sio asilimia kubwa. Ingekuwa ni asilimia kubwa basi tungeona maajabu mengi sana. Unasikia? Tungekuwa tunakurupuka, ingekuwa ni asilimia kubwa basi ingekuwa maajabu ni mengi sana. Lakini maajabu ni kwa baadhi ya wasanii ambao tunawajua sana ndio wanaokurupuka.
Ambao tunawajua sana ndio wanaokurupuka.
Ndio wanaokurupuka.
Hapo umegusia kidogo ile swala la mtu kutajwa kwamba ni maskini unakataa sema mimi ni tajiri. Ni issue ambayo nadhani wewe pia umekutana nayo, imetrend sana kwenye wiki hii hapa. Jarida la Forbes baada ya kutoa listi yake ya wasanii ambao wana utajiri kutoka Tanzania, tukapewa msanii wetu mmoja ambaye yuko nafasi ya 23, akakataa ile nafasi yule msanii. Unadhani kutokana labda wewe kwa uelewa wako kuhusu hawa Forbes na walivyotoa hii listi yao, kweli huyu msanii malalamiko yake yapo sahihi au pia Forbes wapo sahihi? Ni nani yupo sahihi kati ya msanii kulalamika kuwekwa mbali au Forbes kumweka huyu msanii katika level hizo?
Mimi naona wote hawapo sahihi.
Wote hawapo sahihi.
Wote hawapo sahihi. Kana kwamba hao Forbes wamempendelea kumpa nafasi hiyo. Alitakiwa asipate kabisa nafasi.
Asiwepo kabisa.
Asiwepo kabisa katika nafasi yote ya watu wenye kumiliki pesa, kwa sababu hapa Afrika ni bara kubwa sana brother. Kuna wasanii ambao sisi huku hatuwafahamu ni mabilionea. Hapa Tanzania tuwafahamu, lakini mabilionea wa dola. Sasa unajua sisi vijana wetu hapa Tanzania wanapenda sana kiki, wanapenda wafahamike, wanapenda mambo ya mitandao. Kila yani mtu hata anapojisaidia haja kubwa anatamani apige picha amejisaidia haja gani. Umeona? Sasa huyo kwa nini asipende Forbes wamtaje kwamba ni tajiri? Watanzania wapendi sifa mbaya, wanapenda sifa nzuri hata kama hana. Kwa hiyo mimi nasema wote hawako sawa, kwamba wamempa nafasi nzuri. Alitakiwa yeye huyu kijana ashukuru Mungu kama amewekwa nafasi hiyo.
Mo Dewji huandikwa kila siku kwamba ni tajiri anamiliki dola mara dola bilioni 1.6 mara dola bilioni kadhaa, umeona? Lakini haje kusema kwamba wamenishusha ama wamenipandisha. Hao ndo watu waliosoma, wanatumia akili. Lakini kidogo tu ushakuwa kama chawa, unakurupuka, unajibu. Maana chawa ndo alitakiwa kurupuke bwana, kanisomeni kwenye Google, wa Google. Kwani anayeingiza habari kwenye Google ni nani? Nikuulize, anayeingiza habari za msanii Google ni nani? Nijibu. Nijibu brother, sio cheke.
Anaweza kuandika kuweka kwenye taarifa kwenye
Hata mtu yuko Sumbawanga huko, kitoto kiko darasa la kwanza kinaweza kaandika Diamond msanii namba 1. Ina Forbes wawafuata hawa. Wao wenyewe wana media, wana mitandao za uongo, wanaandika habari kwenye za uongo nyingi kuhusu mtu wao. Kwa hiyo Forbes wawafuate hawa kwamba Diamond ni msanii hivi na hivi. Hakuna bwana, wale wana akili kuliko sisi. Yaani wale wenzetu wameendelea, nchi za wenzetu wameendelea sana sana kuliko sisi tunajua.
kuliko sisi.
Kwa sababu hiyo habari ya kusema kwamba kani Google nijue, yani ya Google aangalie vinyamkela vinavyoandika habari za Diamond hapa Tanzania ndio wafuate habari za kinyamkela. Hakuna hizo habari bwana.
Wale Google wale Forbes, kwa jinsi unavyofahamu taarifa zao wanazikusanya vipi?
Bwana wale jamaa wanakusanya taarifa kitaalamu sana, ambapo wao wenyewe hawajaweka maximum kwamba wanafanya taarifa, lakini wao hawakurupuki kwa sababu taarifa zao wanatoa mpaka taarifa za mahakama, wanatoa taarifa za mabunge, taarifa. Kwa hiyo ni watu ambao wako juu sana, ambao udogo amekurupuka tu, ni kama nikwambie, ziko ndani sana habari zao. Lakini ndio maana ulimwengu wote wanawakubali kwamba akitoa taarifa zinaweza kuwa ni za ukweli. Umenifahamu? Lakini mimi ninachosema kwamba huyu udogo kama vile wamempendelea, wamemstahi kwa jinsi yeye mwenyewe anajikweza, wakaona ngoja mbebe bebe hivyo hivyo, maana wangemweka wa mwisho ndio sijui angejinyonga kabisa ni. Umeona? Kwa hiyo kidogo wamemweka nafasi ambayo hata kidogo anaweza akapumua.
Watu wengi wanamtazama huyu Nasibu kama msanii ambaye kwa Tanzania amefanikiwa sana kimziki na mafanikio ya kimaisha kwenye Instagram na wapi kwa watu huwa wanamchukulia hivyo. Wewe jinsi unavyomjua na unavyomuona mafanikio yake, amefanikiwa sehemu gani? Kama kwenye hii list ya utajiri hakustahili kuwepo hata kwenye hii 23, mafanikio yake kwenye safari yake ya kimuziki yako sehemu gani?
Kwenye kiki amefanikiwa sana. Kwenye mambo ya kiki kwa kweli kijana amefanikiwa. Kwa kila anachokifanya lazima afanye kiki. Kwenye hapo amefanikiwa. Kwa kila kwenye mafanikio ya kiki ndo nasema amefanikiwa. Lakini mambo ya kusema utajiri, kwa sababu unajua nikwambie, mfuko wa mtu ni siri. Hata watu wanaokaa nao umeona hawawezi kujua utajiri wake ama uwezo wake. Umeona? Kwa hiyo tutakaa tunahukumu tu kwamba fulani ni tajiri, tutakaa tunasema uongo. Kwa sababu Tanzania tunapenda maisha ya kiuongo. Unakuta we mtu uko unaishi labda Arusha, unaishi Mwanza, Diamond hujawahi kumuona, humjui maisha yake anayoishi, anaishi nyumba ya kupanga mpaka leo. Alafu unakaa namba moja, namba moja tajiri, wamjua au wakurupuka tu.
Watu mkoani huko wanajua Diamond au Harmonize, magorofa yote posta ni ya kwake.
Ndio hao hao wanataka Diamond anawaambia Forbes eti kani Google, kwa sababu ya hao waandike kwenye Google kwamba Diamond amiliki magorofa ya posta. Diamond aka hao Forbes wafuata hawa. Kwa wale bana wale, mimi nasema kweli huyu dogo amekurupuka sana, na kule kujikurupuka kwake ameweza kuwafahamisha watu kumbe huyu dogo kumbe hajitambui. Umenifahamu? Kwa sababu wale kuwekwa namba 20 na ngapi ni heshima pia amemfanyia, kwa sababu bara la Afrika ni kubwa sana sana. Umeona, kukuweka namba 20 na ni heshima amekufanyia, ulitakiwa ushukuru Mungu. Kwa sababu wakikusearch zaidi. Sasa hapo amewakorofisha. Na kama amepata habari, ngoja mwakani utaona habari itakazofuatia. Amewakorofisha na watamkorofishua. Atafurahi. Sasa ngoja mwakani ukifika utasikia habari. Wallahi utafurahi.